Kabla sijaanza na hawa wakubwa hapa, wale mliowafukuza watumishi wangu, mkome kama mlivyokoma kunyonya maziwa mama zenu. Narudia upya na hili mlinukuu, narudia upya, narudia upya, msije mkanichokonoa nikafunga soko hili hata leo. Nasema hivi, msije mkanichokonoa nikapiga loki soko hili. Hakuna hata mmoja atakayefanya chochote wala kunyanyua kichwa. Inawezekana mjawahi kuniona vizuri. Haiwezekani watumishi wa serikali wanakuja hapa kwenye soko la serikali, mpumbavu mmoja anasimama kuanza kuzuia watu. Mpumbavu mmoja anasimama kuanza kuzuia watu. Nyinyi mna akili nyinyi au mna adabu? Mmelelewa ovyo kwenu? Mbavu sana nyinyi. Mkuu wa wilaya anakuja hapa na watu wake kuboresha watu. Kinajiinua kijitu kimoja kwa maslahi yake, unaanza kuzuia mkuu wa wilaya, kuzuia watumishi wa serikali. Nitakufyatua na utasahaulika. Usifanye mambo ya upumbavu hapa hata siku moja. Na ninaambiwa hapa kuna watu wanataka kuzomea, zomeeni. Zomeeni hapa. Alafu mtaniona kwamba nimekujaje. Zomeeni. Tunataka kuboresha maslahi hapa, anasimama mtu mmoja mjinga tu. Unakuja kuanza kueleza mambo ya upumbavu hapa. Hili ni soko la kwako au ni soko la nani? Kaboreshe kwenu huko ndio uanze kuleta mambo ya upumbavu hapa. Hili ni soko la serikali. Urafiki wako hapa na tutaendesha soko hili. Na kuanzia leo muda huu nimevunja uongozi uliokuwepo. Kuanzia leo narudia. RPC, hebu simama RPC hapo. TAKUKURU mko wapi? TAKUKURU iko wapi? Sasa naagiza mnisikilize vizuri. Waliofanya mambo hayo leo wasakwe, leo wahojiwe, na atakapopatikana na hatia waende jela. Hatuwezi kulea ujinga wa namna hii hapa Tanzania. Hatuwezi kulea watu waliohongwa kutoka huko kuja kuleta mambo ya upumbavu hapa. Hatuwezi kulea. Mheshimiwa Rais Samia ameelekeza, hatuwezi kila mwaka watu wanakanyaga matope na anatoa pesa. Soko hili lazima liboreshwe. Na nyinyi wafanyakazi wote mlioko hapa, hakuna atakayeondolewa hapa, na wala hakuna atakayepandishiwa ushuru wake hapa. Lakini lazima serikali ikusanye mapato yake. Hebu angalieni maumeme hayo yaliyowekwa, yanapendezesha au yanafanyaje? Hii ardhi hapa, mimi hapa nimeanza kuja miaka karibu 15 iliyopita, hakuna kitu kinachoendelea. Nimeambiwa watu wachache. Sasa ninarudia, mkome kweli kweli. Kama mjawahi kuniona, mkome kweli kweli, tena mkome kweli. Na jana nimeona taarifa yenu, nikasema mkuu wa wilaya, hebu niende. Inawezekana hawajawahi kunifahamu hawa, hebu tuende. Na hapa ningeweza kuja hata peke yangu, hakuna yoyote, narudia, yoyote anayeweza kupanda juu ya kichwa hiki, hakuna. Hakuna. Nimekuwa mkuu wa mkoa wa Mbeya, mkuu wa mkoa wa Mwanza, mkuu wa mkoa wa Kagera, hakuna hata mmoja wa kupanda kipara hiki. Unatishia mkuu wa wilaya, unatishia watumishi, wewe una adabu wewe? Hivi mimi nikikunjua silaha zangu nikakutishia wewe utapona wewe? Sasa kwa ajili ya nini unafanya hayo? Wewe umeisha kusanya pesa kwa miaka mingi, umeshiba bwana. Sasa urafiki wanaendelea na kazi yao kwa mujibu wa sheria. Halmashauri na mkurugenzi ndio watakao kusanya kodi. Wewe umekusanya kodi, haieleweki ilipo. Mnataka nirudi nyuma nianze kudai na kile cha nyuma? Mnataka nirudi nyuma nianze kudai na kile?
Najua wanakula na watu gani, ndio maana unaleta jeuri, ndio maana mnaleta jeuri. Nilipanga makubwa hapa, mna bahati kweli kweli. Nilipanga nisimalize hivi ninavyotaka kumaliza. Serikali imeamua kwamba itakusanya mapato yake, itafanya maboresho ya soko hili, na ndio Mheshimiwa Rais anachokitaka. Kusanyeni lakini pesa msile, boresheni masoko. Hivi hebu niwaulize swali. Hivi leo nikiamua kufunga hili soko, wangapi watakufa kwa njaa? Sasa mnaposhabikia ujinga wakati mwingine hamjiulizi kwamba kuna watu wanasomesha watoto wao kwa soko hili? Hamjiulizi kwamba kuna watu wanapeleka matibabu mama zao na baba zao kwa soko hili? Hamjiulizi kwamba kuna watu wananunua nguo na kusomesha watoto wa ndugu zao kwa soko hili? Hamjiulizi kwamba kuna kina mama wajane wanapata maisha kwa soko hili? Hamjiulizi kwamba kuna watu wanarejesha mikopo benki kwa kuleta magari hayo hapa? Sasa kwa nini mnataka kucheza na maisha wakati mnaingiza kipato? Hebu niwaulize swali. Mmeambiwa kwamba soko hili mnahamishwa? Mmeambiwa mnanyang'anywa? Mmeambiwa mnaongezewa ushuru? Sasa nini shida?